Kesho, kesho, kumbuka kesho, kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Nord, Kipasi alisirika kusikia kama shirika la Merveille ilitolea mwalimu tuzo kwa kuunga mikono miradi zake. Wakati Kipasi alitaka kumchafua mwalimu, Merveille alimwamakia na kumwelewesha kama ni sikse ya mradi ya mulimo ya mwalimu ndiyo ilituma apewe tuzo. Mwalimu kwa upande wake alisherekea kwa furaha pamoja na vijana wote wa Cooperative Agricole. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bi Margarita na serikali yake kwa kuinua uchumi wa Bugo kisha muda mrefu ya usalama mdogo, walideside kuwagawanyia wachuruzi wadogo wadogo mikopo ili waanzishe kazi zao za biashara. Je, unahitaji kuelewa itendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Di, askari. Kila mtu akuwe tayari na silaha yake. Muchunge sinyali yangu. Nikikunja ngumi mara moja mnafungula moto juu ya kufagia wanyakalakata. Stop, stop. Di. Hamusikie. Mimi nasema msimame pale.
Ndio mkubwa.
Bajinga mwe. Nini nabaleta?
Komanda Kalashi, mbona mimi naona biko na vitambala mweupe?
Bi Margarita.
Ubasikilize kwanza.
Yafaa tufe angalisho tusianguke mtego ya adui.
Sawa basi.
Di. Munaendelea kusogea.
Mama.
Niliuliza nini nabaleta hapa? Mnatokea wapi?
Bamasa, tusimame kwanza na kila mtu atie kitambala yake ya mweupe yulu. Komanda Kalashi, sasa vile unatuona hapa tunakia tu ya amani.
Shona mdomo yako di.
Kweli mkubwa?
Kwanza nani mwenyewe alikuambia jina langu? Eh?
Mkubwa.
Munaleta mwabitambala ba mweupe juu munidisere. Eh, njo vile.
Haiko vile mkubwa.
Munatani kamata mjinga. Njo vile. Munasema munakia kwa amani kisha facilement ni wakubali mwene muutorokeshe komanda wenu hodari, eh? Di, askari ya taifa, mkuwe tayari.
Tuamini mkubwa, ni kweli mimi nakulapia. Angalia kwanza hata wewe peke kisi tunakuwa na kila mtu kuna kitambala mweupe. Mkubwa, hata nyimbo zetu tuko tunakia tunaimba. Hasiwezi kuambia kitu kabisa.
We mjinga we, fanya ange. Eh? We unataka nisharge sahi, eh?
Hapana mkubwa.
Komanda Kalashi, kuya kwanza.
Bi Margarita. Eh.
Mbona mimi naona sexy wananifanania ba milisi ya udari? Nishasikia boga mi.
Na mimi nisho na vile. Yawezekana banaweza kuwa na plan ya kutudistraire kisha baende bomola prison na kufungula hodari.
Njoo vinye biko mkichwa wangu vile.
Bon, okay, ngoya.
Komanda, kwa makini.
Di. Sasa wewe ndio unajifanya kuwa komanda mwenyewe hodari aliachaka madaraka, si vile?
Hapana mkubwa.
Eh? Eh? Ulitaja jina yangu. Jua kama na mimi nakufahamia mzuri sana.
Mie mkubwa.
Ndiyo wewe.
Mkubwa. Hata kwa ndoto ingenifikiaka hata siku moja. Mkubwa, akosa uju komanda hodari. Mimi nakulapia haki ya Mungu. Kama unatuona hapa, ni tulikia tu kujisalimisha, kujitoa kujeshi ya serikali ya Mungu. Daire mkubwa. Mimi nafurahi sana kuona Margarita iko hapa na viongozi wote wa serikali ya Mungu.
Komanda Kalashi, uliza hapo kwanza.
Bi Margarita.
Bali kwa kawapi masiku yote yenye udaki anafungio?
Okay. Bon, sasa. Yaba petit.
Wewe mkubwa.
Maake munazania siyajua nyama zenu, si vile?
Hapana mkubwa, hakuna njama mkubwa.
Kama munawaza mtakia ni distraire kusudi mtafute kisha kutorokeza shefu wenu hodari, munadanganyika.
Komanda Kalashi, tulikuwa tunafikiri kama unajua yote juu ya kundi ya kijeshi. Shie ni kundi ya wanajeshi wenye tulikuwaka tulishaachana na Hodari tangia zamani. Tu tulikiaka vumbua kama Hodari alikuwaka tona tumanipile sa vile vyorewe.
Muache bongo.
Kweli mkubwa.
Sasa kama ni vile mulikuwaka wapi hizi masiku zote? Eh? Kwanza daire, mutie silaha zenu chini. Chini sasa hivi mimi nasema, hamsikie?
Hey. Hapana Komanda Kalashi.
Hamupendi zile silaha zenu chini.
Hapana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Askari, askari.
Ngoja kwanza Komanda Kalashi. Bwana, amusikie venye komanda anasema. Bandugu yangu, mimi na basi tutie silaha zetu chini. Tusiende kinyume na ninyi tuleta hapa juu tujitoa ku serikali ya Bugo na kuacha vita.
Master, kunywa bute yako bila reserve, kunywa bila kuiogopa.
Hein. Niko na kunya.
Wewe usiogope kitu leo.
Ah, mon cher, mie nisha shangala kuona gisu unayalisha.
Mais oui.
Vraiment unachafula meza na mabuteza bila hesabu.
Bila hesabu.
Ah, iko sawa uko mkope ya danger, yenye nacho na ni surprendre hivi.
Na bado au na kitu hapa.
Mm. Mhm.
Chunga dimi. Chunga kwanza kidogo nilipana komande ya kilali na mgulu moya ya mbuzi.
Eh. Kilali. Ah.
Na wakati samunyu zamani.
Ah, amba mon cher. Ni vya bien sana hivi.
Sana.
Mon cher, ni branche basi hata kumakope ndugu yangu. Hawezi niacha mubu jua kali na uko masirkui za danger hivi. Ndugu yangu.
Usihofu ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, nononea mzuri mimi sifunyane roho.
Eh? Antuka wao fungani.
Nikipata kope mimi na branche directement. Siko sa mulozi.
Mon cher ni branche, nifungule roho.
Wewe tulia. Angalia kwanza kope iko hivi.
Mm.
Kule ku centre tulipata prix ya meforo tulifanyaka jua kupitia ile projet ya kulima soja.
Ah, mimi naona.
Hey. Moshe, hapa sai ni madeni ndio niko nakamata.
Ambo?
Kule mbele utapata mamilioni na mamilioni ya mafranga pale ku centre.
Ambo?
Hey.
Njoo unaanza deja ma consommation za hivi.
Basi mimi naogopa nini?
Mon cher, hange usiingie mai.
Na nini?
Ha, kama bakupatie kuzile lari.
Ah, basi kwanza nipatia
Mara mingi malaria ya vikundi hayombake kuitiatia koro sana.
Hapana, hapana. Mimi nakwambia hawezi kosa nipatia kwa zile franga.
Jua nini?
Mimi ndio nilikuwa impliqué sana mwele mamiradi.
Kweli?
Mimi nakwambia mwe kope ndapata kwa ma grand lare, grand montant mimi nakwambia. Kwangu hapa, mimi itakuwa kitu bure sana. Kitu bure kwangu.
Ah, kweli.
Na kwanza apare ile. Kwa kitu kingine kwa nipatia assurance sana.
Kitu gani ile mon cher?
Ile organisation yetu tupatia prix.
Uh-huh.
Mko ba bugwae ba mingi sana. Ndio wanatumika ndani.
Ni abo.
Ndiyo. Mimi najua ape kupatia ile prix.
Mm.
Batajirasire kama kila bugwae alitumika mwa ile projet.
Uh-huh.
Alikula kule malare.
Ah, ah oui. Ah, mimi nawazo utaoa sasa.
Kwa tu. Oh.
Hawezi kosa profiter occasion upate grand lard na usioe. Mon cher. Tusibakie sie wote mwiki celibat si.
Moshe, msiku kidogo hapa ndaoa.
Pale ni sawa.
Basi hakuna mwanamke matakatala millionnaire.
Hakuna nani atakatala.
Sitakuwa tena n'importe qui.
Hauko n'importe qui, vinaonekana kui meza hapa.
Hey.
Ah, vraiment uko na imani kabisa mon cher.
Sana.
Espérons que vitakuwa bien.
No, bishakuwa bien zamani.
Tukavi.
Bishakuwa bien. Maana kwa ni blague tu.
Haiko blague.
Haiko blague. Nishapanda niveau moshe.
Niveau iko yulu.
Yulu sana. Inafaa hapa kwanza nichagulie vrai chéri.
Mm.
Kano ya momimi nakwambia.
En tout cas chérie wa tea mzuri.
Furahi peke maguzangu.
Mimi najua
Mudumu. Leta zile manyama zetu tutafune bila reserve huku.
Alete, leta hizo huku.
Enfin leo mimi nafika kwa interview. Maraba, sasa wataluza juu ya experience kama ndaanzia wapi? Juu mara hii ni dernière chance yangu. Mama naye bwana. Manake sasa itunja nezona niite. Na mimi natafuta ingia mu bureau ya bosi. Mara sita décrocher. Siwezi poteza hata hii bahati. Mbona anainsiste? Ewa, acha tu basi ni décrocher. Allo mama.
Kweli kabisa Chuma wa. Kweli kabisa unashindwa ni décrocher mimi mamako ku telefoni. Manake tangia uliniachaka mui pori ya Irusangi. Ukafika Bugo kwa sababu kama uko na mama.
Mama, pardon kwanza.
Eh?
Hapa niko mu bureau ya bosi mwenye anatafuta nipatia kazi na ndio maana vraiment pardon kabisa. Uniache kwanza ndakuita saa ingine. Eh? Sasa mimi namaliza ongea na bosi ndakuita.
Acha fujo. Bose gani? Hauyasikia hata mimi natafuta kuambia. Unataka nifunga masikio na bose bose wa kuoza. Eh? Unataka niambia kama ile kazi ndio inanishinda mimi mamako.
Mama, lakini jua ni usikia yake lakini sikuwa nanisikia hata kidogo. Eh? One mama, pardon kwanza. Mtu mwenye alikuwa mu bureau ya bosi anatoka. Hapa sasa inatafuta kwa turu yangu sasa. Aha. Si bala hii maraba. Manake tu sasa ndio mama aliona tu aniite. Ewa. Angalia sasa, nata ni déconcentré. Ah, tena huyo ananiita. Oui, allo mama, nini tena mama? Eh? Utaniharibishia ibati yangu. Ndio bahati yangu hii na mie mama, biko hai, eh? Unataka
Acha we. Kazi gani uko natafuta ndipo bibi yako kwa kusindikiza na mikosi.
eh?
Ndio maana wache tu nikwambie vile nitafuta kukwambia.
Mikoshi ndio kusema nini? Eh? Nini ile tena? Mbona sikuelewi hata mama?
Ndio maana usione ile kinywa yako pale uchunge nikuelezee. Hata ufanye yeye hawezi pata kazi juu bibi yako iko na kufunga huku na vitendo yenyewe iko nafanya. Eh? Mimi naelewa sasa jua nini uko unapata kazi.
Ndio nini ile tena lakini mama?
Hii roho yako mubaya maana yenye unakuwa kanao ushona njo tu vile unapaswa ishi. Eh?
Chuma, ningekuwa niko na roho mbaya kabisa, ningekukomalishaka.
Shi?
Chuma, niko tafuta kukusovea kisha unaanza niambia niko na roho mbaya kabisa. Eh?
Eh bwana, sitaki miali yako saa hii.
Akose nikuache ukule ile kiburi yako.
Sema basi mbio nisikie mama.
Sasa fungula vile masikio usikie. Tangu ulitokaka huko bibi yako anakosa vile imbwa yenyewe ilikata lukamba mshingo ikaifungia mkiuno. Mimi nakwambia bibi yako anaacha raje na wanaume kwao Irusangi.
Ah, mama, ile njo maneno yenye natuma unaniita sai kabisa. Eh? Kwanza mimi najua kama zile ni hadisi zako unajitungia wewe mwenyewe. Si mimi nawe kama unakuwa tu na chuki. Eh? Tena unakuwa na chuki na bibi yangu na watu yote Irusangi. Bila biezi nishangaze, unamaliza tu tunga wewe pekee na unapenda uvipitishe viko vya kweli.
Ndio vile nasema kabisa Chuma, mimi ndio mimi nakuwa mtu wa bongo kabisa, eh? Mimi napika mimi nakutana bibi yako kwa naongea kwa telefoni aseme mimi nakuwa upweke. Eh? Niko napana mavitu kwa telefone. Sana niona nakala telefone mbio mbio, kisha mimi naanza sema niko nasema bongo. Si vile?
Oh, mama, ata leo sasa ndio mimi naona kama chuki inageuza mtu kukuwa kipofu na kiziwi, asisikie wala asione hata vitu ya mzuri kubengine. Eh, sasa mama, mbona ile maneno yote yenye uko unasema pale ni mie njo bibi yangu alikuwa anaviambia ku telefone hapa juzi?
Eh? Ndio vile.
Binamu Neli, angalia kwanza.
Karame mwalimu.
Unaona hii koti wangu.
Mwalimu, mbona unavala sawa ministre?
Hii njo costume ndavala ile siku ya cérémonie ya remise ya maprix.
Unapendeza binamu yangu.
Kweli?
Zunguruka kwanza niangalie.
Acha nigeuke basi uone.
Mwalimu, iko mzuri mimi nakwambia.
Nyuma ni aye. Tena iko bien repassé.
Kweli uko shike mimi nakwambia ulifanya shwa ya mzuri.
Manake ndavala tu hii.
Ndiyo.
Inafaa nikuwe très smart ile siku. Ile ni cérémonie ya kabambi. Na watu wenye biko invité pale, haiko watu ya chini chini, ni watu ya mklasi ya yulu.
Ndiyo. Uko na rezo binamu yangu. Inafaa kuvara bien. Juu sape nayo inapandishia mtu heshima.
Sinjo kweli ile binamu yangu.
Zaidi kuma seremoni kubwa kubwa size yenye uko na taenda.
Voilà. Il faut kutia forme.
Naomba kusape.
Vraiment binamu yangu. Mimi nafurahi sana na tena niko fier kuona bajene balifournir ma effort mpaka tufikie kupata hii prix.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena kupitia maaktivité mbalimbali tulifanya, ze tulirealize.
Mwalimu.
Vraiment bana mérité sana hii récompense.
Ndio mwalimu, bale bajene inafaa kubafelicite kabisa. Lakini na wewe ulifanya kazi ya nguvu sana. Ile makonseye maencadrement ulikuwa unabapatia, sinjo yenye nafikia kwa hii resultat ya leo.
En tout cas, sizani kabisa, sizani.
Juu ya nini tena uzani?
Sizani kama encadrement yangu ilikuwa gizi inapasha kuwa.
Ah, mwalimu.
Mais basi, ni bien quand même kuona gizi tulifikia kupata ile maresultat ya mzuri.
Niambie kwanza binamu yangu. Juu ya nini unaweza fika kukihasi ya kusema kama hauzani kama encadrement ulikuwa unabapatia ndio nafikisha hii kazi hapa?
Wakati nakumbuka gizi papi ashakufa.
Ah.
Tena jutu nilikuwa si mwankadrake mzuri, nilikuwa siko karibu yake sana.
Mwalimu. Unasikia sasa kuna tafikia?
Pale mimi naona kabisa kama maisha yangu bo. Binamu, tuache kwanza vile.
Kara.
Tuongee tu kuhusu ya veste.
Asa mwalimu, ningali tena naangalia hii veste mzuri. Kama mimi nakumbuka haiko njo kado yenye Merve alikupatiaka siku ya anniversary yako.
Hey, nilikuwa nishasahau hata.
Eh? Inakupendeza, alikuwa kanajua kabisa tae yako.
Binamu yangu. Nitafutie haraka sana ingine veste mgarderobe.
Mwalimu, tena una changer directement.
Sitavala hii kwa ile seremoni.
Juu ya nini binamu? Mbona sikuelewe?
Sitavala hii.
Unataka nikutafutie tu ingine?
Ndiyo, tafuta ingine.
Sawa basi, acha nitafute. Mwalimu, mimi napata hii lakini iko pamale, upime tu kama nayo itakuwa nikupima pima tu.
Oui. Tuangalie kwanza. Nipe niangalie. Binamu?
Karama.
Mbona iko sawa panya chakula hii kumkono?
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Tabu juu ya chuki, anaendelea kutafuta kwa namna yote njia ya kuharibu ndoa ya kijana wake Chuma na mke wake Mtoni, ila kwa njia zote anashindwa. Je, unafikiri ni nini ya muhimu tunaweza kufanya wakati tunagundua matendo ama maneno ya chuki ambao ndugu zetu wanaweza kuwa nao kwa watu wengine?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.